Habari za asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 5 ya mwaka 2020, ikiwa ni Januari ambayo tunaianza wiki ya kwanza kabisa. Mimi ni Maria Kalonga, karibu sana ili tuweze kuangalia yale yaliyojiri katika kurasa za magazeti kwa siku ya leo, tukianza na gazeti la HabariLeo, alafu hapo baadaye tutafuatia na gazeti la DailyNews, na hayo ndio magazeti ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Moja kwa moja tuanze na gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki. Habari kubwa, taasisi tatu kusaka deni la mikopo trilioni 1.2, ukurasa wa 3. Njia 15 za mabasi kuanza tiketi za mtandao kesho, ukurasa wa 3. IGP Sirro anasema maadili changamoto kubwa polisi, ukurasa wa ndani wa gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki. Majaliwa amuru viongozi wa AMCOS wakamatwe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza kamanda wa taasisi kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Hamza Mwenda kuwakamata viongozi wa AMCOS Mbinga kwa tuhuma za kutumia fedha za wanachama kama rushwa. Ukurasa wa 3 utaweza kupata habari hiyo kwa kina zaidi. Dr. Abasi aeleza umuhimu ziara ya kigogo wa China, ukurasa wa 2. China za EAC zapewa, nchi za EAC zapewa siri kukabili athari za corona, ukurasa wa 3 gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki. Habari picha, tunaona wafanyabiashara wa soko kuu la Morogoro wakienda kuonana na mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Abdulaziz Abood pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro Sheila Lukaba, ambao walifika kusikiliza kero zao baada ya soko hilo kufunguliwa rasmi Januari mosi mwaka huu. Hii picha kama ambavyo tunajionea hapa katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki. Upande wa burudani na michezo siku ya leo, habari kubwa, waziri awapa neno Taifa Stars, Simba yaita mashabiki kwa Mkapa, Yanga kuanza na Jamhuri leo, na Ronaldo apiga 2, Juve ikishinda 4-1. Ukurasa wa 22 gazeti la HabariLeo upande wa burudani na michezo. Gor yapoteza matumaini Afrika, ukurasa wa 23, na ndio habari ambayo inatukamilishia gazeti la HabariLeo kwa siku ya leo. Tunageuka sasa gazeti la DailyNews, the National Newspaper. Habari kubwa, Tanzania na China zaunga uhusiano kwa urefu mpya, huku mapato ya Zanzibar yaongezeka ukilinganisha na mwaka 2019. Ukurasa wa 3 utaweza kupata habari kwa kina zaidi. Majeruhi 63 wa ajali ya treni waruhusiwa baada ya matibabu. Ukurasa wa 3 utaweza kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Upande wa burudani na michezo, lengo letu ni kufuzu. Hayo ni maneno ya Simba ambayo yalizungumzwa siku ya jana na mzungumzaji wa timu hiyo Haji Sunday Manara alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la DailyNews utaweza kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Africa Sports pamoja na Mbeya Kwanza katika vita vikali, huku JKA Tanzania kufungua mchezo wa karate jijini Dodoma, na Kombe la Mapinduzi kuanza. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la DailyNews, the National Newspaper, ndio ambalo linatuhitimishia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Mimi ni Maria Kalonga, tulikuwa sote tukijuzana habari kubwa kurasa za mbele, tukajuzana habari kubwa upande wa burudani na michezo. La kukusihi tu ni kwamba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe mwanafamilia wa DailyNews Digital, na nikutakie siku njema huku tukitimiza neno la rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, tufanye kazi kwa bidii.